Paula ameweza naye kuvunja ukimya juu ya kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ambako ilitokea ghasia iliyosababisha vifo kwa vijana walio wengi ambao walikuwa wakiandamana. Sasa Paula ameweza kutumia peji yake ya Instagram kwa kutoa pole kwa familia zote, lakini pia watu wote waliofiwa na ndugu, jamaa na marafiki, na kudai kwamba wapo wote katika kuomboleza kama taifa, ambako Paula ameweza kuandika kwamba moyo wangu unauma sana, natoa pole kwa watu wote kwa maumivu makubwa, natoa pole kwa kila mmoja aliyeafektiwa, aliyedhurika kwa kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Anasema kwa familia zote ambao wamepoteza marafiki, wamepoteza wapendwa wao, Mwenyezi Mungu atawapa faraja na kuwapa nguvu. Kama taifa tunaomboleza kwa pamoja. Anasema thoughts and prayers to every soul, every family. Akaweka emoji ya love, lakini pia akaweka emoji ya kindege hapa na bendera ya Tanzania. So huyo ni mwanadada Paula, ameweza pia kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa ambao wamepoteza wapendwa wao na kuambia kwamba Mwenyezi Mungu atawapa faraja na atawapa nguvu. Lakini pia akasema kama taifa tuko pamoja nao wale wote ambao wamefikwa na hayo matatizo. Kiukweli watu wengi wameweza kumpongeza kuona kwamba ni mtu maarufu ambaye amejitokeza kutoa pole kwa familia ambazo zimefikwa na matatizo kama hayo ya kuondokewa na wapendwa wao.